Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Moja ya taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii hivi sasa ni kuhusu msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ambaye inaelezwa kwamba amenusurika kifo baada ya kupata ajali mbaya usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam. Manara amethibitisha kuhusu kupata ajali kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo amekiri kupata ajali hiyo na kusema kwamba amenusurika kwenye ajali hiyo ambayo imeiacha gari yake ikiwa imeharibika vibaya. Msemaji huyo amefunguka huku wakati akielezea sababu zilizomfanya ashindwe kwenye mahojiano na kituo cha redio cha EFM leo mapema asubuhi, na akaeleza kwa kusema, usiku wa kuamkia jana nilinusurika ajali mbaya baada ya gari langu kugongwa vibaya na kusababisha kuharibika vibaya. Ninaomba radhi sana nyie wasikilizaji na watazamaji wote, mnisamee, nimejisikia vibaya sana, alisema Manara. Na aliandika akisema, naomba radhi sana kwa kutofika kwenye kipindi cha asubuhi kama nilivyoahidi, akiomba EFM kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu. Anasema usiku wa jana ndivyo alivyoelezea kwamba alinusurika na ajali hiyo. Anasema hadi kuja kulala ilikuwa ni mida mibaya, usiku mkubwa, na sikuweza kuamka mapema ili niwahi kipindi chenu alfajiri leo saa 12. Naomba radhi tena na wasikilizaji na watazamaji wote. Alieleza hayo Manara na kuhusiana na ajali ambayo amepata, lakini hajatueleza zaidi kuhusiana na hali yake na kile kilichoendelea baada ya ajali hiyo aliyoipata. Elikunda TV itaendelea kufuatilia zaidi na kukupa updates kwa wakati wote. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.